Okay guys, kwenye video nitafocus kuelezea jinsi ya kutrade BTCUSDT. Yes, kama wewe ni mgeni haujaona video zingine za Coinryze, basi nishafanya video nyingi na link nimekuwekea chini ya description ya hii video. Ukiklik hapo chini ya hii video kuna link ambazo nimekuwekea za video nyingine ambazo nimeelezea masuala ya recharge, mambo mengi sana kuanzia mwanzo. Hapa tunaenda kufocus na jinsi ya kutrade BTCUSDT ili kutengeneza faida. So utaklik katika hapa ilipoandikwa BTC 28. Baada ya kuklik hapa itakwenda katika ukurasa huu hapa ambao unaonyesha chati ambazo kuna candlestick nyekundu na za kijani ambazo zinaonyesha mwelekeo wa soko. So wewe cha kufocus, click hapa kwenye time chini, bonyeza hapo kwenye namba 1, 1 minute time frame. Utaweka kwenye time frame dakika moja kujitengeneza. So tunaenda kutrade kwenye time frame ya dakika moja. So kwa chini hapa kuna kitu kimeandikwa select type, kuna big, kuna small, kuna odd, kuna big odd, kuna small odd, kuna big even, kuna small even. So sisi tunachokifanya tunaenda kuchukua signal kutoka katika group la ile platform huko Telegram. Kwa tutatumia signal zao kuweza kutengeneza pesa. Na hizo signals zitakapokuwa zinatumwa, zinaweza kutumwa big, small, odd au even. Kwa hiyo wewe utakachokifanya ni kuchagua. Let's say kama signal inasema big, uta click big. Kama signal inasema small, una click small. Kama inasema odd, na uta click odd. Kama inasema even, hivyo. Kutokana na signal itakuwa inakwambia nini. But before hujaanza kutrade kwenye BTCUSDT, as you know kwamba lazima uwe na mtaji. Kwenye trade yote lazima uwe na mtaji. Kwa hiyo utahitajika uweke mtaji. Na jinsi ya kuweka mtaji rahisi, uta click asset upande wa kulia huku. Yes, baada ya kuclick asset itakwenda katika ukurasa huu hapo. Mimi mtaji wangu unaonekana huo, so na wewe utahitajika uwe na mtaji katika akaunti yako. Kwa hiyo uta click recharge. Baada ya kuclick recharge itakwenda katika ukurasa huu hapa. Utachagua ufanye recharge na USDT au na TRX. Mimi fanya recharge na USDT, na kianzio cha kufanya recharge ni USDT 5, ila mimi nakushauri at least uanze na 10 au 30 au 50. So let's say labda mtu umeweka 50. Kwa hiyo baada una click hapo kwenye 50, then una click next. Hapo katika next itakwenda katika ukurasa huu hapa. Najua hapo inaonyesha kiwango ambacho wewe cha mtaji unataka ukiweke. Kama mimi hapo USDT 50, na kama nilivyokuambia tunafanya recharge, na recharge ni process ya kuhamisha USDT au kutuma USDT kutoka katika exchange moja kwenda katika exchange nyingine au wallet moja kwenda katika wallet nyingine. Na ili uweze kufanya recharge tuna kitu ambacho tunakitumia kinaitwa address. Kwa hiyo una copy address. Yes, una copy address. Mimi tayari nina mtaji wangu katika platform, kwa hiyo siendi kuweka chochote na kuelekeza wewe. Kwa hiyo baada ya kuclick, baada ya kucopy address, nenda katika exchange yako au wallet ambayo wewe unaitumia, then utafanya recharge ya USDT 50 au kulingana na kiasi ambacho wewe utakachukua umechagua kufanya recharge, kwa sababu ni maamuzi yako. Baada ya kufanikiwa kuweka mtaji, I mean kufanya recharge, basi mtaji wako utasoma hapo juu katika total assets kama inavyoonekana kwangu. Kwa sasa unachokifanya hapa ndio unaenda kuchukua signal katika group ya Telegram ili uje kutrade huku katika hii trade ya BTCUSDT ambayo make sure utaweka katika dakika moja. Kwa hapa ninachokifanya, nitaenda katika group langu, nitaenda katika group la Telegram la hii platform ambapo zinatumwa signal. Nitacopy signal na kuja kutrade hapa, tuangalie kama nitatengeneza faida. Na sasa hivi ni saa 6:07 na imetoka signal hapo ambayo inasema kwamba to trade small. Kwa hiyo nitaenda katika website. No. So sasa hivi ni saa 6:08. Kwa hapa nasubiri signal ya saa 6:08 hii hapa ambayo inasema trade even. Kwa hiyo nitaenda katika website kuitrade. Hapa na click even, naweka kiasi, yes, then na click trade hapo na trade. Kwa hiyo inasema order generated, maana kwamba tayari nimeshaingia katika hii trade. Ukiangalia juu upande wa kulia pale kuna sekunde zinajihesabu 29, 28, kwa mpaka zitakapoisha majibu ya hii trade au signal ambayo nimechukua yatatoka. Tayari muda umeisha, kwa sasa hivi ni kwenda kuangalia matokeo. Kwa hiyo ninachokifanya na click hapo kwenye doti 4, yes, chini huku, na ukiangalia trade hiyo hapo imewini. Unaweza kuona kwamba nimetengeneza faida hii hapa juu hapo kwenye USDT 19.5. Kwa hiyo hivi ni jinsi ambavyo utanufaika na hii platform. We guys, baada ya kuwa tayari umesha trade umetengeneza faida, so jinsi ya kutoa faida yako ni rahisi sana. Uta click katika button ambayo imeandikwa withdraw upande wa kulia hapa. Yes, baada ya kuclick withdraw itakwenda katika ukurasa huu hapa, na hapo chini anakuambia select cryptocurrency type. Aidha unataka kutoa kupitia USDT au TRX, lakini mimi nakushauri tumia USDT. And then hapa chini anakuambia enter quantity, maana yake weka kiasi ambacho unataka ukitoe. So let's say mimi nataka nitoe USDT 33.
Kwa hiyo watakata USDT moja kama makato, then nitapokea USDT 32. Then hapa chini wanakuambia withdraw address. Kwa hiyo inabidi niweke withdraw address, address ambayo itatumiwa hizo USDT 32. Kwa hiyo najaza address yangu, then hapa chini wananiambia kwamba ni submit. Kwa hiyo na click submit, naenda katika ukurasa huu hapa. So hapa na click send, then nitatumiwa kodi katika email yangu ambazo nitazichukua hizo kodi za siri nitazijaza hapa na nitaconfirm na nitakuonesha baada ya mimi kuwa nimefanikiwa kuzipokea hizo USDT 32 katika wallet yangu. Ujumbe katika wallet yangu hapa ambao wanasema deposit detail ni USDT 32, then hapo chini nasema deposit successful. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kweli nimefanikiwa kuzipokea hizi USDT 32 na zimewekwa katika wallet yangu.